Nimekaa toka jana na waza ni kwa namna gani nitasimulia hii simulizi. Simulizi isiyovutia, simulizi chungu kusimulia, simulizi inayochosha hadi kusikiza. Ni simulizi ya wanalambalamba, watoto wa mama Kizimkazi, tuliowaamini na kuwapa kazi, ila walichotulipa ni udwanzi. Wahenga wanasema kufanya kosa siyo kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Hii si mara ya kwanza kwa vijana wa Mbande kupewa pande la kuiwakilisha Tanzania katika mashindano ya kimataifa, lakini katika nafasi zote walizopata hakuna siku wamewahi kuipeperusha vyema bendera ya Bongo kimataifa. Kuna muda unaweza kuwaza mpaka unakosa jawabu. Hivi ni kusema Azam hawana kikosi bora? Ama hawa jamaa hawalipwi kwa wakati? Ni kwamba wana makocha wasiojua mashindano ya kimataifa? Hapana bwana, sio kweli. Hawa jamaa wana kila kitu na ni moja ya klabu zinazojitahidi kutimiza karibu kila kitu anachohitaji mchezaji kwa wakati. Lakini kwa nini? Kwa nini wanafanya vibaya? Wanasahau kuwa wanawakilisha watu zaidi ya milioni 60 kweli? I say, inaumiza sana. Da, I say, kaeni mjitafakari upya, maana ni fedheha kwa taifa, sio masihara mjue. Kila la heri katika mashindano yenu yajayo. Kaeni, elekezaneni, tunayataka mabadiliko. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Kama ndo kwanza unaisikia sauti hii, tafadhali follow account hii kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.